Kuongezeka ghafla kwa visa vya utekaji nyara, ubakaji na mauaji ya watoto imezua hofu iwapo kuna biashara ya kile ambacho kwa muda mrefu kimezingatiwa kama uhalifu nchini. Ochieng Sylvian na taarifa hiyo.
Kwa miaka 3 iliyopita, mji wa Uasin Gishu umekuwa kitovu cha mauaji ya mara kwa mara yanayolenga wasichana wadogo. Kufikia sasa, wasichana 9 kati yao wamebakwa na kuuawa na mwili yao kutupwa kwenye vichaka vilivyo eneo moja. Wazazi wengi wamekuwa wakiishi kwa hofu huku wakazi wakihusisha mauaji hayo na matambiko. Kifo cha hivi karibuni kilikuwa cha Linda Cherotich wa miaka 13 ambaye aliuawa katika daraja la Moi wiki moja iliyopita.
Kuna mtoto alidhulumiwa akitembeza mboga. Aliuawa na kuingiza kichwa kwa chembera ndani. Alisaidika kweli? Haya, tumeona tukaona tena pale siku ya leo pale kwa oxygen. Pale kwa oxygen leo, si umepata huyo msichana ameuawa.
Ameuawa vibaya kwanza.
Hiyo ni haki kweli? Tumejaribu kutumia mbinu yote, wanasema kwamba tupenda amani, tunapenda amani. Lakini tukijaribu kufuata sheria hatusaidiki, si ni ukweli? So siku ya leo tumesema no more killing. Tunasema nini?
No more killing.
Na kwamba tunasema ya kwamba tutashikana pamoja kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika, OCS Moi's Bridge inatakana angalie ni kwa nini watoto wa kike wanauawa sana. Si ni kweli? Mbona watoto wa kike wanauawa kila mara? Kuna mmoja mnyakana, yule jamaa alikuwa anauza hoteli pale, mnamkumbuka? Binti yake alipotea katika library, si ni kweli? Lakini unapata kwamba wanajaribu kufuatilia, hawakupata haki, si ni kweli? Tunasema ya kwamba leo tumeshikana kama wakazi wa Moi's Bridge na tunasema tunapenda amani na tunataka haki itendeke, si sawa sawa?
Msichana huyo alipotea kwa siku 4 kabla ya mwili wake uliokuwa na majeruhi kugunduliwa na mfugaji katika shamba la mahindi karibu na nafaka ya uzalishaji wa kitaifa, yani NCPB. Polisi wamemkamata mshukiwa mmoja kuhusiana na kitendo hicho kibaya, kwani koti ya Eldoret iliruhusu mapolisi kumzuilia mshukiwa huyo kwa siku 7 wakifanya uchunguzi. Ochieng Sylvian, Look Up TV.
Shukran.